Senior Dave TV.
Yes, my good people, God is good all the time, and all the time God is good, and that is nature. Wow, yes, my great people. Niko hapa kwa studio yangu kwa sababu there is a certain, sijui nitasema nini man, kwa sababu hata nikiangalia guys, mi nimechanganyikiwa na story ya Mark. Hakuna ofisi sijaingia, lakini wakati naingia wananiambia hizo mambo ni spiritual things na pia watafuatilia. Sasa wakisema hivyo inabidi umetulia ungojee wafuatilie, kwa sababu ni serikali na lazima tunajuanga wako na mkono mrefu. Lakini nikasema it is good nijaribu kuita chief, sub chief mwenye tulikuwa na yeye kwa ile kesi ya mtoto, na kuna vile nimemuita na akakubali kukuja at least, na nikisikia hata ni kama ashafika kwa mlango, nikasema it is good kwanza niwapee ka brief ndio muweze kuelewa ni nini tunajaribu kuongelelea. Bado ni story ya Mark. Babu ako kwa hii ofisi yangu na mimi nimejaribu kumtuliza, hata chakula nampea kama mtoto ndio asinipige vita because mimi sitaki kupigwa. Ay, kama jana hata nilimwambia mkubwa hii kuja nini na at least najaribu kukua close to him because kubishana na watu ambao wanajiingiza kwa hizo maneno finally ni mimi nitaumia. Na mimi nikiangalia guys, it is also good ni update niwaambie Bwana Mark hatujamuona, na ndio maana najaribu juhudi chini. Kama sasa niko na chief ambaye anakuja hapa sasa, ndio nimwambie hii story tuone kama kuna vile maybe atanisaidia in this journey, na kama itakubalika basi, na kama ataweza kutusaidia mimi nitasema ni God, na pia tutafurahia sana. So my guys, mniruhusu tu kidogo niweze kumkaribisha, niweze kumuelezea how it is going, na pia tusikie anaweza tusaidia vipi vipi, watu wangu, si ndio? And it is good ikuwe kitu kama hiyo. Yes.
Yes, how are you, Bwana David?
How are you? Uko aje?
Thank you, sir.
That's good.
Yes.
Uko aje lakini?
Na niko fiti.
Hata mi niko best.
Yes. How are you?
Niko best kabisa.
Uh-huh. Yes.
Yeah, nashukuru sana.
Pleasure to meet you.
Karibu sana.
Okay, thank you, sir.
Yes.
Yeah.
Yeah, Bwana Chief.
Yes, sir.
Mi nimesema ni asanti juu ya vile uliamua kunisaidia jana.
Uh-huh. Yes.
I can remember tulishinda na wewe the whole day.
The whole day, in fact.
Na in fact hata siku buy lunch, lakini usijali. Mungu yupo.
Yeah, thank you. God is there for us.
Ulinisaidia mpaka mtoto ikabidi ameenda kwa babake, although it was sikuwa naona kama ilifaa, lakini juu ilitoka kwa amri ya serikali, hiyo ni mambo yenu.
Exactly. Yes. Did you hear what my boss said?
Yes, I heard.
Yes. Tufuate sheria kulingana na vile inakaa na kikatiba katika nchi yetu ya Kenya.
Ni kweli.
So vile my boss alisema, alituambia ya kwamba kuna hiyo sheria inasema ya kwamba huwezi kaa na mtoto na huwezi kaa na mtoto kama babake ako hai kulingana na kulingana na katiba ya nchi yetu ya Kenya.
Na katiba. Ni kweli.
Yeah.
Hauwezi kaa na mtoto kama babake bado yupo hai.
Hai. Yes.
By the way, hauwezi kwa sababu hata hakuna mtu atakubali.
Hakuna, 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 hakuna.
Yes. Okay, na mimi Bwana Chief, ni vile sikuwa nataka kukupea mambo mingi ikuharibu kichwa, kwa sababu pia nilikuwa najua hii mambo itaisha na tuweze kusurukia mambo ingine.
Yes. Yes, sir. Ni kweli.
There's this case niko nayo na nimekuwa nayo for a long time.
What? Another case?
Yeah, another case.
Uh-huh. Yes.
Na pahali imefika, imefikia mambo ya spiritual things.
Oha, aha.
Pahali unapata like one officer, hata nimejaribu kuripoti huko kwa wakubwa wao na wakaniambia they will, watafuatilia na watakuja kuinterrogate mimi wakichukua some vile waliniambia hivyo.
Yes. Yes.
Na pia nikiangalia when the day is going, yule mtu anaendelea kuumia.
Mm.
Mi na nilikuwa nataka hata nikuulize kama kuna vile unaweza nisaidia kudeal na spiritual things, maybe ile kuongea na hao watu ambao wanajiingizanga kwa hizo maneno.
Okay. Okay. Kwa hii area,
Si uniletee maji.
hii area yetu kuna kuwaga na hiyo shida ya spiritual things.
Yes.
Unakuta mtu amerogwa, mwingine amepelekwa pahali, mwingine amefanywa, mwingine amefanywa. Hizo kesi ndio huwaga tunadeal nazo sahi, kwa sababu hizo kesi si za kupeleka kule kwa high court. Ukienda ama uende uchukue P3 ama uchukue uende uripot kwa polisi. So hizi kesi huwaga ndio sisi huwaga tunadeal nazo. Zikitushinda ndio tunaenda peleka, ndio tunapelekanga mbele. Yes sir.
Yeah, so
So sijui ni kesi inakaa namna gani, lakini labda nielezee.
Hii kesi ilianza hivi. There is this officer called Mark.
Yes.
Na maybe hata unamjua ukimuona. Alikuja kunisaidia kwa hii studio yako kwa sababu inakuwa na mambo mengi sana. I usually deal with criminals.
Yes.
I deal with family issues. Hata ni Mungu tulijuana juu unajua nikiwa na shida ya family issues, I will always call you, unakuja unasikiza na tunajaribu kutatua na kila kitu inakuwa best.
Yes. Yes. Exactly.
So ikafika pahali kwa kuna watu walikuwa wametingizana na mambo ya uchawi, wakakula pesa ya Babu mganga, that is.
Jesus.
So pahali imefikia saa hii mganga amekujia pesa zake kwa sababu bwana officer Mark alikubali na akasema ya kwamba atasaidia msichana alikuwa na kula nyasi kutoa pesa zake.
Oh yes, thank you.
Yes, sasa my question is, according to you unaweza tusaidia aje? Kwa sababu saa hii inasemekana ya kwamba huyu bwana Mark ako amefichwa na Babu mganga. Na in fact hata huyo mganga niko naye hapa kwa studio yangu.
Okay.
Niko naye hapa.
So ile kitu tunaweza saidia na Bwana David ni kitu ya kwanza. Tujue kuliendaje, yani ni nini kilienda, what went wrong ndio mganga achukue huyu mtu aende ampeleke mahali fulani. Do you get me now?
Alichukua kwa sababu anasema anataka pesa zake. Saa hii kulingana na yeah, although hata pia sijui kama kuna mambo ingine.
Anataka yani walikosania kimalipo.
Mi hata ningeomba hata huyu mganga kama ingewezekana nimfungulie ndio at least mkuwe na yeye.
Tukue na the whole picture because this is a new thing.
Yeah.
The best thing to do ni tumuite yeye na ikiwa kuna mtu mwingine alikuwa pale as a witness. Yeah? Tuanze kesi yetu mahali pale. Ndio sasa tujue tunaanzia wapi.
Yes.
Yeah? Kwa sababu hatuwezi kuja tu tuanze tu at just at a go.
Yes. At a go.
So we have to start from somewhere.
To have somewhere to start.
Yeah.
Okay, it is good, eh? Mi naweza muita.
Yes. Yes. Can you call him so that we can have the discussion together?
Yes.
Thank you, sir.
Wacha nimuite hapa.
All right, sir.
Ndio akuje tuone venye atasema. Mkubwa, unajua hataki kutoka. Hebu kuja uone kama atakubali kutoka.
What?
Director, kuja na kameje. All right. Tuone kama atakubali kutoka. Unaitwa bana. Eh?
Where is he? Hello?
Ndiye huyu.
Hello?
Eh?
Hello?
Sasa hizi ni nini aliweka hapa sasa? Acha nifungue, acha nitafute kufungue ni fungue.
Fungua, fungua, fungua hapa. Hello, boss. Hello, sir. Hello?
Kidogo director, tufungue hapa.
Tamnyanyua si wote wawili.
Mganga.
Mganga, hello, I'm the area chief. Sawa sawa, utatii. So, hebu tuende kwa ofisi tuongee na wewe ndio tujue ile vile tutatatua hii kesi.
Utaamuka wewe.
Amka.
Nadhani unabembelezwa.
Amka. Amka, hata ikiwa uko na dawa zako hakuna kitu utanifanyia mimi. Amka. Wake up.
Wake up.
Wake up. Don't be silly.
Twende.
Can you go? Can we go inside?
Niende ukaongea uambie.
Ndio tuende ukaongee.
Unataka kuhepa? Unataka kuhepa?
Jaribu, sheria iko mkononi.
Jua anasemanga anaitwa mganga sijui kutoka Kiserian.
Hebu keti, keti hapo.
Ni Kiserian ni ya wapi?
Wewe mganga. Ama unataka kutoroka saa hii? Ya?
Ni uambie kenye chifu unataka. Na uambie kwenye umeweka huyo mtu.
We, hebu niambie, niambie vile unataka nisikize.
Eh?
Unisikize, unasikia? Keti hapo.
Utaongea
Utaongea uongei?
ama uongwe uliwe?
Utaongea? Ongea, tunataka huyu kijana pale umemweka saa hii. We don't want shit.
Ako wapi? Ako wapi?
Ako wapi? Where is he?
Yes.
Ako wapi? Nakuongelesha.
Mbona huongei?
Mbona uongei?
Mbona huongei? Sasa hii ni nini? Hii ni nini?
Sasa unajua hata unaweza shika hizi vitu sasa sikuweza kukuaffect. Na ni mbaya sana lakini hakuna pahali tumezingirwa na damu.
The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus.
Jesus.
Tunataka nini?
Jesus. Pesa gani? Sasa hebu tuelezee kulikuwaje?
Kuliendaje?
Kuliendaje ndio ukakuwa na hii pesa?
Na unasema tu pesa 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 pesa.
Pesa hii pesa unadai.
Yeah?
Ikiwa sio hivyo Tunaweza enda mpaka kotini.
Hakuna shida. Tuende.
Hebu tuelezee ni shida gani? Sasa tunaenda kotini, tunaenda kuandikisha nini? Tunaenda kuandikisha, tunaenda kusema nini? Hebu tuelezee, nielezee shida zako. Mimi ndio area chief wa area na hizi shida, Bwana David, hizi shida ndio zimetusumbua katika area yangu hii.
Zimekuwa mingi.
Yeah. Hebu nielezee. Nielezee, naongea na wewe. Ongea. Usimpoteze wakati, niko na kazi mingi ya kufanya. Sasa hii nangojewa kwa ofisi. Nitatue kesi zingine.
Si uongee bana.
Ongea. Ongea.
Unataka kuumizwa bana, utaumizwa.
Hebu ongea.
Acha tufunge stima ajue kenye tutafanya. Nifunge stima? Mganga.
Hebu ongea. Ongea nani? Mganga. Na wewe si unakaa ule kijana wa yule pale chini kwa yule mzee alikufa juzi? Wewe ni nani kwake?
Mtoto wake.
Wewe ni mtoto wake? Yes, ndio hii Bwana David, I'm telling you the truth. Huyu najua mpaka baba yake huyu.
Unajua
Hebu niangalie vizuri.
huyu unamjua?
Sikupigie, hebu niangalie vizuri.
Babu.
Ndio huyu. Ndio huyu.
Maki yako wapi? Maki yako wapi?
Maka yako wapi? Unarusha mkono.
Maki yako wapi wewe?
Maka yako wapi?
Utaongea ama utaongea?
Unaongea ama uongei?
Unaongea ama uongei?
Mganga wewe. Unajua babake alikuwa anatusumbua tu the same same katika hii area.
Ehe.
Yeah? Ni vile inaachiwa kama ni ukoo, unaachiwa huyu. Huyu kijana kuna siku nyingine alikuwa anavuta bangi kwa ile kona na wale vijana wengine.
Huyu.
Yes, pale chini kwa ile mtaro. Pale ukielekea side ya juu.
Ama ni kwenye nilimtoa.
Yeah? Kule kwa mtaro ndio alikuwa anavuta Yeah?
Si ni kwenye tulimtoa. Na huko ile side niliona ni kama ni
Yes, pale chini kwa ile mtaro kwa yadhara pale.
Nimeona.
Yes. Huyu ndiye mmoja wao. Hebu niangalie. Si wewe tulikuwa tunakuita nani?
We
Tulikuwa tunakuita nani? Sasa uko mikononi mwa sheria, uko katika sheria.
alikuwa anaitwa nani? Juu anatuambiaga sijui jina ingine hapa sijaelewangi.
Sikumbuki kwa sababu walikuwa na vijana wawili wale walienda.
Babake alikuwa anaitwa nani?
Ulienda wapi wewe?
Alianza uganga.
Ulienda wapi? Na ulianza uganga lini?
Ni mambo ya ukoo.
Yeah?
Hii ni mambo ya ukoo.
Exactly. Si nimekuelezea? Hii ni mambo ya ukoo. Ati unaachia babu na babu wa babu wa babu.
Ndio maana anajiita babu hapa.
Sasa hebu tuelezee. Yes?
Ndio maana anajiita babu.
Ndio maana anajiita babu, lakini babu si jina yake. Si jina lake hiyo babu. Hebu nielezee, ehe, sasa iko shida wapi? Maka ako wapi?
Mark nimemficha.
Umemficha kwa nini?
Ako na deni yangu.
Deni ya pesa ngapi?
20 million.
20 million.
Acha ujinga wewe.
Wacha.
Ilikuwa 22 20 million ama 200K.
Wacha ujinga wewe.
Acha ujinga wewe.
Sasa umesema 200 million ama 200K.
Unasema tu 20 million.
20 million itoke wapi?
Ilikuwa pesa ngapi?
Ya? Ndio ile chifu area hii.
Wewe ilikuwa pesa ngapi? Ilikuwa pesa ngapi?
We uko na pliers nikuonyeshe.
Ilikuwa na pesa ngapi?
Leta hiyo pliers.
Leta price hapo.
Leta pliers nikuonyeshe. Hebu ongea.
Wacha ujinga.
Ilikuwa 200.
Na mbona unasema 20 million?
200 what? Na mbona unasema 200 million? Kwa hivyo hata hujui ile kitu tuleta hapa.
Eh?
Hujui?
Hujui?
Haujui? Hebu amka, hebu ninataka kuangalia uso wako babu.
Mganga Bonoko.
Babu. Hehe, 200 200,000 is better.
Ofisa abia chief mmemficha na nani?
200 200,000 is alafu.
Nasikia wamemficha na madisia wengine walifungwa wakafutwa kazi.
Si ndio nilebe na yule inspector anaitwa inspector nani? Yule eh.
Mwirore yule. Mwirore mwenye alinifanya nikujue.
Yes, Muiruri. Inspector Muiruri. Mr. Muiruri ndiye aliniambia, Inspector Muiruri ndiye aliniambia walifungwa, sasa hivi wako Kamiti. Kufungisha watu wengine hapa bure bure for nothing. Hebu nielezee sasa, alafu 200,000.
Nataka kulipa.
Unataka kulipwa ndio utuonyeshe Mark pahali huko.
Nataka kulipa pesa zangu.
Sasa tunaweza kuna
Si lazima alipoe, wewe lazima ulipwe.
Lazima ulipwe.
Hebu ona akikasirika.
Huwezi uachilia.
Huyu akikasirika ni mkali huyu.
Huwezi achilia. Huwezi uachilia hiyo pesa hii. Yeah?
Mkubwa.
Yes sir.
Huyu wacha nikueleze.
Yeah.
Kulikuwa na wamama wawili hapa. Huyu ofisa akasema atakuja kufuatilia hao wamama walete pesa apati, lakini unfortunately kuna vile ofisa amekuwa na kazi mingi, hakuweza kupata time ya kuongelesha hao wamama.
Apatiwe.
Mi ningeomba tu Huyu apatie hao wamama waende wakaitisana pesa na huko. Miriam alikuwa wa Mark. Miriam alikuwa Mark wewe.
Si ni alisema atamlipia.
Alisema atamlipia.
Alisema atamlipia.
Ukamroga. Mbona hukuroga wale?
Eh, nilimroga.
Bas, Bwana David.
Ni mimi nilimroga.
Bwana David, let's do this eh. Hao mama wako area.
Naweza jaribu kuwapigia simu nione kama watapatikana.
Hebu wapigie simu kama wako area ndio tuweze kutatua hii kesi. Yeah. Wapigie ndio tujue kama tunaweza tatua hii kesi. Na uongee ukweli, sawa? Babu, unakumbuka siku ile nilikushika ukivuta bangi pale chini?
Hiyo ndio ukweli. Sikumbuki.
Haukumbuki? Unaongelesha nani hivyo? Unajua mimi ni area chief wa area hii na unaongea. Wacha wamama wakuje wanielezee. Nyinyi ndio mnaharibu hii kijiji. Sasa kijana wenyewe wanatafutwa na hapatikani.
Si watafutwe.
Anatafutwa, atafutwa, atafutwa, kwani utafuta
Wacha ujinga wewe, mbona unasumbua chief?
Mbona unanisumbua?
Mbona utafanyiwa kitu baya wewe?
Mbona unasumbua? Mbona unasumbua wewe?
Utafanyiwa kitu baya.
Kwani uko na akili timamu?
Unataka kuroga chief?
Unataka kuniroga?
Si ni sawa.
Jaribu. Jaribu siku moja uone.
We?
Nitaweka ndani wote na mtatoka hii area.
Vijana kama hawa unawafanyiaga nini?
Na watatoka hii area wote, wachawi wote watatoka hii area yangu. Sitakubali kukaa ama kufanya ama kukaa na watu wachawi kwa area, kwa sababu wanaturudisha nyuma. Waliroga katoto kengine hapa juzi, mzee alikuwa anafanya kazi na uko na vitu zake. Walimroga tu bure. Jamaa na shida huko akiomba omba. Tabia. Na imeletwa na hii watu hii. Kwanza hii boma. Hii boma nakwambia babu wa mababu na babu wa mababu wanaachania gani?
Wewe, babu yako alikuwa anaitwa nani?
Babu.
Na utaongea? Utaongea?
You'll talk.
Cha kwanza ni muoshe hii manini amepaka hapa. Alikuwa anaitwa nani?
Babu.
Kai kai kai, nimegongwa kidole. Mbona unacheza cheza hivi?
Mbona unatuchezea wewe?
Eh?
Mbona, mbona, mbona?
Oga, oga. Nasema uoge. Nasema uoge.
Hata anapelekwa kwa mto.
Mbona unaleta nini hapa?
Hakuna kitu utatufanyia.
Wewe.
Haya. Nini? Hebu keti huko.
Sketi.
I'm the area chief.
Sketi.
I'm the area chief.
Sketi.
Nakwambia uketi huko.
Sketi.
Wachana, wachana yeye, wachana yeye.
Nakwambia uketi huko.
Sketi.
Eh?
Tutaki atufanyie kitu ubaya hapa. Wacha tukuitie hao.
Ama turoge hapa. Hebu keti huko.
Sketi.
Uketi, unajua unacheza na nani?
Sketi.
Mkubwa, wachana na yeye, wachana na yeye. Usifanye kitu baya, usifanye kitu baya. Hawa watu wako na mashetani ndani yao.
Mimi I know how to deal with these people. Hivyo ndio wameroga hii kijiji mzima. Kijiji yote hii yetu hii. Ila shida tu tukiwa na shida namna hii. Unataka kunigonga? Nigonge. Nikuweke ndani.
Atakuroga huyu.
Niweke. Niweke.
Atakuroga, atakuroga.
Niweke tena.
Wachana yeye, wachana yeye.
Niweke.
Wachana yeye, wachana yeye. Wachana yeye.
Acha nibebe.
Wachana yeye. Wewe ni uketi chini ungoje tukuitie Mama Miriam hapo.
I wish ningebeba bunduki. I wish ningekuwa na bunduki.
Uache vita hapa.
Would have seen.
Huyu anataka pesa, sasa pesa anatoroa wapi?
Sasa nimekwambia uite wale wa mama, uite wale wa mama waje ndio tuweze kuongea kitu moja.
Director, umeniwekea namba yao?
Tuweze kuongea kitu moja na tuongee na lugha moja. Yeah? Ambayo huyu ajaribu atafutiwe pesa yake, atuambie pahali Mark yuko.
Si ndio?
Yeah.
Mkinipea pesa nitaonyesha penye yako. Bila pesa si.
Bas, exactly. Bas tulia. Tulia. Au mama wako.
Hello.
Mwapigia.
Ongea na yeye.
Hello?
Hello.
Yes, I'm the area chief.
Yes.
Yes, naongea na nani?
Okay, naongea na Mama Miriam.
Oh, Mama Miriam, kuja kwa ofisi ya
Kuja kwa ofisi. Kwa ofisi yangu.
Eh?
kuja hapa kwa ofisi yangu.
Ofisi yako?
Yeah.
Ofisi yako iko wapi?
Wacha uko na WhatsApp nikutumie pin?
Eh, niko na WhatsApp.
Okay, nakutumia sahi sahi na ukuje hapa sahi sahi kwa kituo cha.
Kuna shida gani?
Kuna shida hapa kidogo, we kuja utanipata nitakuelezea.
Kama utakuja.
Shida ni mimi nimesuluhisha shida ama kuna shida gani?
We kuja, kuna shida kidogo iko hapa kwa ofisi na umetajwa. So nataka ukuje Mama Miriam.
Yes.
Yes, hakuna shida, ukuje tuongee.
Nimetajwa na nani?
Yeah, kuna we kuja tu kwa ofisi ikiwa uko busy.
Unajua majina yangu si ya kwenda mtu akitaja taja. Nani ametaja majina yangu?
I'm the area chief.
Yes.
Yes, ni chief amekuita kwa ofisi yake. Kuna kesi hapa.
Sikatai mkubwa, lakini nani amenitaja kwa ofisi yako?
Eh. Nimekuambia we kuja kwa ofisi hapa, kuna kesi yako imetajwa na unajua Babu ule mganga?
Yes. Aha.
Yes, ndio.
Namsikianga.
Yes, ndio, kuja hapa niko na kesi na yeye.
Sasa kwa ofisi yako iko side gani?
Ndio nilikuwa Unaona ukipanda juu ya hapo juu ya barabara karibu na hii duka ya Mutesia.
Fuata hiyo location ukuje hapo.
Yes.
Haya, shika na hiyo barabara ukuje straight. Ukuja straight utauliza tu ofisi ya chief. Ukuje hapo.
Ofisi ya chief.
Yes.
Ehe, iko karibu na nani sasa hapo?
Iko karibu unaona opposite.
Ama tupatane.
Na kwa kina Omondi.
Ama tupatane kwa
Opposite?
Opposite kwa hii duka, hii buchari ya Omondi.
Unajua unaongea unaweka mavizungu vizungu sasa Mzuri mzuri.
So, oh, pole.
Tupatane kwa ofisi ya Senior Dave.
Kuja basi tupatane kwa ofisi ya Senior Dave. Unaijua?
Oh, kwa ile sasa we chief ungenielezea hivyo.
Ah, sawa sawa, kuja kuja kuja.
Unaniita studio tena, unataka nini chief?
Aya, kuja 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 basi, asante.
Haya, tupatane hapo kwa Senior Dave nje ama niingie tu ndani?
Uingie ndani, ingie ndani, ingie ndani.
Oh, niingie tu kwa hiyo ofisi hiyo guide inaitwa Senior Dave.
Yes, yes, exactly.
Sawa sawa sawa. Wacha Dakika kama ngapi?
Lakini sio gaidi.
Yes. Yeah. Dakika ngapi?
Dakika kama ngapi hivi?
Yeah, uko mbali?
Si uko mbali sana ndio nilikuwa nauliza unaweza nipea 10 minutes or 20?
10 minutes ikiwezekana. Haya.
Wacha tafute motorbike hapo.
Okay, thank you.
Ah, thank you.
Nini maneno gani?
Hii mambo gani hii? Eh?
It is very bad.
Sasa Mark hajulikani pahali yuko.
Mimi sijui kwenye yako, huyu ndiye anajua.
Hmm? Si tunakwambia hajulikani pahali yuko.
Kamwe.
Haya. Hey. Officer. Babu. Mark ako wapi? Sasa tuongee labda unaogope.
Mmenipiga vita, mnipe pesa ndio.
Tufanye hivi, hata ikiwa umepigwa vita ni kwa sababu ya kukosa kutii.
Na siwapei kwenye yako mpaka mnipe pesa.
Mpaka tukupatie pesa. Haya, na hao wamama kuna kitu mliongea na wao?
Mimi niliongea na Mark. Alisema atalipia mimi.
Hawa mama ni wakuja walete hizo pesa wapatie huyu atuonyeshe kwenye Mark yako.
Okay. Okay, I get you. Sasa unataka kuturoga ndio unatoa sauti kama ya simba. Hii uchawi hii lazima ikome kwa hii area.
Haitakoma. Itaendelea.
Labda Muhammad nikiwa chief wa hii area. Nikiwa chief wa hii area sitaki mambo kama hiyo na sitaki tena hata kidogo. Na sitakubali. Senior David, I'm telling you the truth. Hii area all hii uchawi yote inaendelea kwa hii area yangu lazima itakoma. Lazima
itakoma, utajua. Kwa hivyo usijifanye mjanja.
Na ndio mapasta wanaungana wanaweka crusade. Zile crusade hata watu wakuji. Kwa sababu gani? Watu washaroga. Watu wasikuje kusikiza neno la Mungu. Kwani mmelipwa nini? Una gain nini?
We, yani washaroga watu mpaka watu hawezi sikiza neno la Mungu.
Hawezi sikiza neno la Mungu.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Baraza. Babu. Wakati uliachiwa uko na miaka ngapi? Ukifanya hii kazi? Yeah?
20.
Ati miaka?
20.
Miaka 20. Wakati ulitorokaga huku ukaenda ndio umerudi hapa na miaka 20. Na hii area yangu sijajua. Unakumbuka wakati mlikuwa mnafuta bangi huko chini? Siku kwani wewe si babu? Wewe si ule kijana ule mzee alikufaga juzi? Si ni wewe? Si you are the one? Si ni wewe? Na unaniambia miaka 20, miaka 20 gani umefanya hii kazi? Tangu babu akufe.
Nilikuwa nafanya bado nikiwa mtoto.
Ati ukiwa?
Mtoto.
Ukiwa, kwa hivyo hii ndi imeingia kwa ukoo. Sasa Mark, hebu tuelezee ni ndio Mark uende mfiche, mlideal gani mlikuwa nayo?
Pesa. Aliniambia nirudishe wale wasichana wawili, atalipia mmoja na kulipa. Nimekaa mwezi. Sasa kwenye yako acha kule nyasi.
Yaani anakula nyasi mtu, yani mtoto wa mtu.
Sina huruma.
Yeah? Hey.
Babu.
Hey, babu.
Huyu ni babu ni kweli.
Babu. You can dare to say that?
Mambo ya ukoo.
Yeah? In front of baraza.
Na unasema hivyo mbele ya chief.
Mbele yangu.
Eh?
Na hata huna aibu.
Hadi mkinipiga hakuna kitu naweza fanya.
Pesa.
Inafaa inyorore.
Taka pesa.
Ama tutafute makazi tu kate hizo vitu zake.
Inataka players. Ataongea ukweli. Sasa Maka ako wapi?
Hadi nikuje na panga siwaambii.
Maka ako wapi?
Nataka pesa.
Nani ako wapi? Maka ako wapi sasa hivi?
Nataka pesa. Bila pesa.
Mimi ni area chief.
Hadi ukwe Uhuru siwezi kuambia.
Ah, no, no. Ongea mbaya. What's wrong with you?
Hadi unigonge.
Babu. We are going to get this this.
Nigonge sikwambii. Hadi mfanye nini? Munigonge muniue siwaambii.
Utuambii kule Maki yuko.
Heri ateseke.
Even a single second.
Heri ateseke.
Na kama ni mtoto wako anateseka hivyo.
Hadi yeye akitaka kuteseka ateseke.
Na mbona usiroge huyo msichana basi?
Mbona usiroge msichana?
Siwezi roga msichana mwenye alijifanya kiburi, nenda mlipia. Niye nataka. Sina haja na msichana.
Mkubwa.
Yes sir.
Wacha nasikia ni kama wanagonga gonga mlango.
Okay.
Wacha niangalie.
Karibu. Okay, thank you.